Shija. Shija.
Na imetokea Kishuro.
Unatokea wapi? Kishuro. Kishuro iko wapi?
Kishuro ya Mreba.
Ya Muleba. Ulikuwa na matatizo gani bwana Shija?
Mimi matatizo yangu miguu inavimba hii. Inavimba inawaka kama moto humo.
Okay. Inawaka kama moto miguu. Okay. Kwa hiyo unaona kama pingili humo. Zimevimba hizi.
Imevimba hivyo.
Na ni ngumu kabisa hapa.
Ni ngumu lakini ni laini laini kidogo.
Ulikuwaje?
Mimi kwa kuanza kuugua nilikuwa nimelala tu usiku kwenye kitanda. Pale nilijikunja kwa kunyosha nikajisikia kama nimechomwa kamti huku kwenye huku chini chini huku kwenye
Magoti. Kwenye nyayo huko.
kwenye nyayo. Nikamwambia mke wangu au mulika tochi, akamulika. Kwa kujiangalia mguu umevimba mle kwenye nyayo. Tena na kuanza kuwaka kama moto mle. Kwa kulala ulikuwa muda wa saa 10, saa 11 nikitaka nitoke nje. Kwa kutembea nikashindwa. Nikamwomba fimbo mwanamke wangu akanipatia. Nikajaribu kutembea, kufika kwenye mlango tena nikasikia huu mguu na mwenyewe unachomwa kama kamti. Na kukaa hapo hapo yote haya makoti yakavimba. Sasa hapo nikakosa nguvu zozote, nikashindwa kutembea, kawa wa kubebwa.
Ukashindwa kutembea.
Nikaenda kwenye hospitali pale Kahama, wakaenda kunitibu pale, kunipima, wakaona ugonjwa haupatikani. Wakaniambia rudi kwa waganga wa kienyeji. Nikarudi kwa waganga wa kienyeji, nikapikiwa maramli, manini, madawa, nikaona kanafuu kamekuja. Baada ya hapo tena nikarudi nyumbani kwangu pale. Kwa kusogea tena mwaka mwingine wa pili tena nimeugua. Hivyo hivyo nikaanzia hivyo hivyo, nikamweka tena pale kuvimba mguu wa kushoto na wa kulia. Mpaka sasa hivi ndo nasumbuka na miaka 13. Kwa kufikia mwezi wa kwanza nimekamilisha miaka 14.
Muda mrefu sana.
Muda
Baada ya maombezi nini kimetokea?
maombezi pale nilipokewa Jumanne, nilikuta mama mmoja akaniulizia, akaniombea, akaniambia utakuja Alhamisi, lakini maombi nikapata kanafuu, hata sasa hivi napata kanafuu.
Ndio. Semina nzima ulikuwa hapa. Semina nzima ulikuwa hapa.
Amna, nilikuja Alhamisi.
Ulikuja Alhamisi tu ulipo hii iliyopita.
Nilikuja Jumanne. Jumanne juzi.
Jumanne juzi. Aha, kwa hiyo miguu sasa unasikia kuna nafuu kubwa sana.
Nimesikia kwa nafuu kwa sababu sasa hivi nimeanzia siku ile nikalala nikasikia moto unawaka pole pole. Tena unakuja kwa kasi, tena umepoa. Hata kwa kuamka leo najisikia vizuri vizuri tu, kwa vizuri vizuri tu.
Yesu anaweza. Yesu anaweza. Haya, Shija, pokea uzima. Kila kifungo ulichofungwa cha uchawi kilegee.
Sawa.
Yesu wa Nazareth akuponye, akutoe katika mateso haya, ukimbie, urudi kwenye kazi zako katika jina la Yesu.
Sawa sawa. Asante.
Sema nimepokea kwa jina la Yesu.
Nimepokea kwa jina la Yesu.
Majini hamniwezi.
Kwa jina ya mwezi, majini ya mwezi, kwa jina la Yesu mimi ni mzima.
Majini hamniwezi. Kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Amen.
Amen.
Tembea. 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 Twende. Twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Twende, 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 twende. Twende, twende. Makofi, makofi yako hapo. Huyo, huyo anachanganya. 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 Huyo anachanganya miguu yake. Huyo, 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 huyo.
Miujiza wazi wazi hapa Kanaani. Kishao hii watu wanapokea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uchawi unashindwa dhahiri mahali hapa. Anakata mitaa, anapiga mchaka mchaka. Miaka 14 mateso. Yesu anakuweka huru. Huyo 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 huyo. Angalia kwa macho yako wewe unayeona. Wewe unayesikia kwa redio, usikia kwa masikio yako. Tafuta CD hii, tafuta somo, utamuona mtu anakata mitaa sasa. Huyo. Huyo. Huyo anakata mitaa kwa jina la Yesu. Huyo, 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 huyo. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Twende, twende, twende. Piga makofi, piga makofi. Shija anashika ngazi. Huyo Shija. Huyo Shija. Yesu anaweza. Yesu anaweza. Ndiyo. Ndiyo. Unayenitazama kwa YouTube, tazama Yesu anachofanya hapa. Wewe nawe ukiwa unafanya biashara ya kuleta roho za watu, nataka nikwambie hakuna jambo gumu litakaloshindikana kwenu. Lolote muombalo mtapewa, lakini lazima uhakikishe unafanya biashara ya kuleta roho za watu kwa Yesu. Na sio Bwana asifiwe tu peke yake, hapana. Kwa herufi kubwa unakuwa una tofauti na mataifa. Mataifa naye anasema Bwana asifiwe, hana uzalishaji wote kwa Yesu. Wewe nawe jiepushe, uhakikishe kwamba unazalisha watu kwa Yesu. Roho moja ina thamani kuliko kondoo 99. Tutumie nguvu zote na pesa zote tuokoe roho. Kanani tunakwenda Kitwe. Tarehe 20 na ngapi? Itakuwa lini? Aya, siku ya 5 Ijumaa tutakuwa tarehe 22 tutakuwa Kitwe Mabira. Tarehe 29 vile vile itakuwa Ijumaa tutakuwa Chamchuzi na Mguruka. Na fungeni biashara. Funga nyumba. Sio wewe mke nenda huku mimi nitaenda huku. Wote nendeni mkafanye kazi. Usiache mtu ndani. Anachunga nyumba gani hiyo? Wote ni kwenda kuchapa kazi. Siku moja tu inapunguza nini? Ukiacha giza linaacha nyumba yako, ukaacha jirani akuingizie ng'ombe wako, una tatizo gani? Visingizio visingizio tu, ng'ombe, sungura, mtoto, nimezaa, nina mimba. Nataka vyote vitoke hivi ili mtummikie Bwana. Tumikieni Bwana sasa. Aya, Emmanuel aliwahi kuja hapa, keti tu wewe sasa, maana yake usikilize. Emmanuel aliwahi kuja hapa akiwa na matatizo ya magonjwa, akaombewa akapona, lakini hakuwa muwazi mwanzoni, alikuwa anaficha ficha. Alipopona baadaye akajichanganya tena, akaenda kwa mganga kutafuta dawa za biashara. Alishaokoka. Sasa tunajua tena kondoo kawaida yao shetani anawayumbisha sana. Mara rudi nyuma, mara toka nenda dhehebu lile, mara kimbia hapa, mara nini. Naye akajichanganya kwenye mambo hayo. Akaenda kwa mganga ili yeye ni mfanyabiashara kutafuta dawa ya biashara. Yule mganga akamwambia lete 10,000. Baada ya pale mambo yakawa mazito sana, badala ya faida ikawa hasara. Shetani hawezi kukupa kitu bila kulipa.
Na hasa ukiwa ulishaokoka ndio kabisa mambo yako yataharibika kuliko mwanzo. Kwa hiyo akaenda, kila kija kwenye maombezi anatueleza mambo mengine juu juu tu, anaficha. Lakini maradhi yanamfichua sasa. Maradhi yale sehemu zake za siri, korodani imevimba, ameharibika kabisa chini. Kuna mavidonda huko hayana mfano. Sasa anasema sitaki kusema mbele za watu, nataka nimuone baba ofisini, aniombee ofisini. Nikamwambia hapana, huwezi kuwasha taa ukaiweka chini ya picha, lazima uweke juu ya kiango. Kuna watu wana shida kama za kwako. Kwenye semina hii alikuwa mtu mmoja amevimba korodani, amekuja zikiwa huko chini, inauma, amekunywa maji, mafuta imeshindikana. Kaenda kwa manabii wake kule ikashindikana. Alipofika hapa akataka kumuona mchungaji upesi. Alikuwa na cheo chake huko serikalini. Nilipopata taarifa kwamba mwambie akae alisikie neno la Mungu. Ofisi ya mchungaji hata ifikie saizi mpaka amsikilize Mungu kwanza. Akasema mimi nimekuja na gari ya ofisi, kama ni hivyo. Nikamwambia mwambie arudi na gari lake. Arudi alipokuwa na gari lake. Sasa nimekuta magari mengine hapa. Rudi na gari lako huko ofisini kwako. Mwisho akasema bwana, sasa utarudi vipi, una magonjwa? Kutembea uwezi, umeletwa na gari. Akaruhusu gari likarudi ofisini, yeye akakodi chumba hapo wanyama akalala. Akavumilia kukaa mpaka kesho. Kwenye semina ile siku hiyo hiyo, baada ya maombi usiku ule, korodani zote zikarudi nomo, akapona. Akaja ofisini anasema, baba, sijawahi kuona Mungu kama huyu. Unajua nimehangaika. Akataka kuvua kule ofisini. Nikamwambia hapana, mimi sina haja kuangalia mali za watu. Wewe umeshapona, eleza tu. Akasema sasa naona baba hapa nimepona. Ningekuwa na uwezo ningepiga kelele, lakini kazi zangu za ofisi haziniruhusu kusimama hapo mbele. Lakini nimepona kwa jina la Yesu, na sasa siondoki tena, nitakaa mpaka semina ishe. Alikaa hapa semina ikaisha, saa ile ya mwishoni akaja ofisini kuniaga. Saa hizi ni rafiki yangu, tuko hivi. Anasema kuanzia leo zaka yangu yote ni ya Kanani, na mimi nimeona shirika hili ndio la kutendea kazi, nitatendea kazi hapa. Siku moja nitamuona, ni mtumishi mnyenyekevu kipekee sana, ingawa ana kazi kubwa sana huko mahali fulani. Naam, sasa huyu naye ana korodani kumeoza, anataka niseme naomba nimvulie baba aangalie peke yake. Mimi siangalii mali za watu. Anaruhusiwa kuangalia mkeo tu. Sasa ameoza. Ule ugonjwa unaomshika yeye kuanzia chini huko, na mwanae naye unamuona alivyo. Mnamuona mtoto alivyo. Si kama mnaweza kuona hali halisi iliyoko hapa. Unaitwa nani? Hiyo mic ni nini hiyo ndugu yangu? Unaitwa nani? Karen. Karen, ngozi yote imeharibika kabisa, yote. Imechubuka kote mpaka ukiangalia huku kama unaweza kuona taswira fulani hapo. TV nyuma zionyesha, tunatumia generator. Haya, ameharibika hivi kama unavyoona kwa YouTube yeye anaona. Na alivyo hivi ndivyo na huyu bwana alivyo huko chini. Ameharibika, hawezi. Anasema leo nataka niseme ukweli. Na mimi nikamwambia ukweli tu ndio utakuweka huru. Wala usije ofisini, uje hapa. Nitakuombea hapa na muujiza utendeke hapa, na mwingine naye apone, na mwingine naye aone, ajifunze. Wote wanataka kuniambia ofisini, msije ofisini, mseme hapa. Hapa. Nakuja kumwona mchungaji naondoka, hutaniona hapa. Mimi sio mganga wa kienyeji. Ofisini sina biashara yoyote ya kugawa maji wala na chumvi. Biashara yangu iko hapa. Ndio. Nimeenda kuhubiri huko Misenyi, wananiambia matajiri wa maduka, baba atenge chumba, atengewe chumba, atuone sisi matajiri ili tuongee naye kwa faraga. Hakuna faraga. Hakuna faraga. Na lazima useme wazi kama hivi. Wanasema baba angetuona faraga tungempa hela nyingi sana. Za nini mimi hela? Kanueni speaker. Kanueni kamera kama hizi.
Kanunueni microphone, wekeni gari kwa gari ya mafuta tukahubiri Injili. Hela zenu zimtumikie Mungu. Mimi Mungu ameshanibariki. Wala sikuja Misenyi kutafuta hela. Hakuna faraga. Nimeenda Amerika hayo hayo, hakuna faraga. Ni hapa na kuombea. Amen. Unapona, maana kwa waganga wako wote wameshindwa, lakini Yesu ataweza. Ukiogopa aibu, umekwepa msalaba, huwezi kupona. Yesu anasema no pain no gain. Yani kama hauna maumivu huwezi kupata chochote. Amen. Lazima ukubali kuumia ili upige hatua. Sasa mwanangu hapa Emmanuel, hebu tueleze ilikuwaje, ukaenda wapi na nini kimekutokea?
Haleluya kanisa. Namshukuru Mungu. Haya majaribu ngoja linikute. Imenifundisha kwanza.
Ndio.
Niko hapa kwenye biashara yangu hapo. Nimekaa miaka kama 6 iliyopita, lakini jaribu kuingia kwa mganga wa kienyeji. Enda ni kama naenda kutafuta dawa ya biashara, kwa niuze sana panuke, kwa nauza kama jumla. Lakini huku ndipo kimbia sikufanikiwa. Nilichofanikiwa hapo ni matatizo juu ya matatizo juu ya matatizo. Basi ndio maana mnaniona hapa mbele yenu.
Okay.
Kipindi cha nyuma nilikuwa nakuja natoa ushuhuda, napita juu juu. Lakini hayo mengine nilikuwa naficha. Sasa nasema na mimi niseme mbele ya watu kweli? Watanionaje watu? Kaa naficha, napita juu juu. Lakini leo yamenikuta. Basi nilivyokuwa naona nawaka moto kila dakika, naungua, ni kama tumeunguzwa senene, sio senene, sina taa kwangu. Ona hapa ni hatari. Ngoja niende mbele ya baba mwelezee. Kwa hiyo kwenye kuhangaika kwangu nimehangaika huku, nilitumia mbuzi, nikachukua mbuzi kwa mganga wa kienyeji hapo. Katengeneza, akanizungushia kanzu la nani, akachukua vimita akavichoma, kana nizungushia moto hivi. Mimi nikajua nafanikiwa, kumbe mimi ndo nakuja kufanikiwa kwa matatizo.
Unaharibikiwa.
Ilikuwa hatari hapo. Kwa kweli nimehangaika huku na huku.
Uko chini pakoje?
Hapa chini nimebabuka, niko kama hapa. Kama huyu dogo alipo hivi.
Upo kama hapa hivi.
Hivi, kama hivi.
Ase.
Hilo tatizo lote limeanzia hivyo hivyo.
Kwa mganga wa kienyeji. Moto unawaka
Kila dakika na sasa hivi ndipo ni moto tu, mwili mzima unawaka moto. Sasa nikaona ili tatizo nilikuwa navumilia miaka 4. Baba, ni miaka 4 naenda na hilo tatizo. Naficha taratibu miaka 4 sasa hivi ndio kuja kuhesabu. Lakini kwenye miaka 4 leo ndio nimetoa uamuzi. Leo ndio nimetoa uamuzi. Miaka 4 nateseka.
baada ya hali kuwa mbaya.
Hali baada ya kuwa hali mbaya zaidi. Basi hangaika huku na huku, huku na huku.
Sawa sawa. Sasa inatosha hiyo, inatosha. Sikiliza. Unaenda kwa mganga wa kienyeji, kwa nabii wako wa maji, yatakupata ya kukupata. Huyu ametoka kwenye imani akidhania anataka kuwa mfanya biashara wa jumla, anauza mali jumla jumla. Matokeo yake hata biashara ndogo ndogo imefanya nini? Imemshinda. Sasa anahangaika na moto. Mganga akamzungushia moto kweli. Ule moto ukawaka. Haleluya. Sasa nakuombea hapa ili yale mateso ya mganga yashindwe, maradhi na magonjwa yashindwe. Mnamwamini ni Yesu?
Amen. Namwamini.
Naanza na mtoto. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, naachilia uzima juu ya mtoto huyu, ngozi yake rudi iwe kama nyama ya mtoto mdogo. Mateso na vifungo vya giza vishindwe kuanzia sasa, na ukausha moto wa kigeni ndani ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya mtumishi huyu.
Mapepo na moto wa kigeni ushindwe juu yake. Kila laana na matamshi yaliyotamkwa na mganga tunayabatilisha. Madawa yote tunayabatilisha. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, mahali pake tunatamka uzima, tunatamka baraka. Moto wa kigeni ukome, kuwe na baridi kama ya maji ya kwenye mtungi. Pokea uzima, pokea kila baraka kutoka kwa Yesu. Hata kila vidonda vikauke, uwe mzima, usimame tena kusema Yesu anaweza.
Amina.
Majini toka, toka. Mapepo toka, nguvu za giza toka, toka majini, toka majini. Jini ulilopewa na amuru lihame tayari.
Kuja kupata usingizi ulikosaga, kila ndinunuaga dawa za usingizi, kila kuja kusinzia na meza ka dawa ka usingizi. Waga nilikuwa nakaa macho bila kusinzia.
Usingizi ulikosa kabisa.
Kosa kabisa, unaweza nikaanzia saa 4, saa 5, kaja kusinzia kwenye saa 9 za usiku. Nipo nimekaa ndani.
Maombi haya tayari, utalala kama mtoto. Naam. Kwako mzee wangu hapa. Jina lako nani?
Mimi naitwa Federalis Peter Bikogoto, mzaliwa hapa Kishao.
Okay.
Matatizo yangu mimi yako kwenye miguu, kwenye nyayo. Nyayo zinawaka moto. Alafu mguu wangu wa kulia kidole gumba kimepata ganzi, kina muda wa mwaka huu mmoja. Vile vile zile sehemu za kuanzia kwenye magoti kupandisha mpaka kwenye paja, kuna wakati zinaishiwa nguvu, zinalegea. Ina maana kwamba sehemu zangu zote zile za mwili zinaisha kazi.
Nguvu za kiume zinapotea
Alafu zikiisha zinarudi, alafu naanziwa sehemu ya juu. Ikiisha inakuja kwenye sikio moja, likiisha naanziwa kwenye meno, yakiisha yote vinaanza moja kwa moja chini, yakuja kwa
chini tena, awamu kwa awamu hivi.
awamu kwa awamu. Kwa ujumla mimi nilianza kuhudhuria ibada ya hapa mwaka 2017 bila kuumwa, nilikuwa nakuja kwa ajili yangu. Sasa mwaka huu nimepata matatizo makubwa sana ya mwili wangu, na vile vile kwenye familia yangu hakuna amani, ni ugomvi, mama na watoto, mimi na mama.
Okay.
Tatizo yote yalitokana na urithi wa shamba la baba aliloliacha. Shamba hilo liliachiwa shamba la mdogo wangu. Mdogo wangu aliondoka kwenda kutafuta maisha, amekaa kule kipindi cha miaka 20, alimwacha baba akiwa hai. Kwa hiyo kipindi kile baba anafariki kufika miaka 20 alikuwa hajaja. Ule urithi niachiwa, alipokuja nikampatia ule urithi wake.
Yuko wapi?
Sasa kumpa ule urithi ilikuwa ni kosa watu wakupenda wale ndugu zetu wengine. Siku namkabidhi shamba ndio miguu.
Alikuwa wapi?
Kwa kweli siwezi kukwambia alikuwa wapi.
Huwezi kutaja. Okay, sawa.
Ni sehemu nyingi amekwenda. Siku namkabidhi shamba, tunarudi ndio mguu ukaanza. Ni kule bondeni Bujuruga, nikatoka kupandisha mlimani nikashindwa kupandisha, nikarudi bondeni, nikakodi pikipiki kanileta mpaka huku. Huu mkono ukashikwa sasa mpaka cha leo. Unawaka moto na unauma sana. Na nikilala usiku kuja kuamka kujitingisha inakuwa ni kazi mpaka vitu viniachie.
Kwa unasali hapo unapotea potea. Mara
Kwa ujumla nina imani, nina nia ya kuja hapa, lakini nikifika tu basi tu napotea.
Unakuta imani imetindika.
Alafu nyie wakati mko Tanga, kuna kijana wangu yuko hapo wa mdogo wangu anaitwa Joram. Tulikuwa tunawasiliana kwa simu, mko mara mnapofikia mko wapi mje, mimi niko vibaya, mko wapi mje, niko vibaya. Mpaka mnafika huku. Mimi nilikuwa nimeshafika hapa, nimesali mara hizi mara mbili. Siku nimekuja Jumapili nilisali. Baadaye nikapotea.
Ukapotea.
Sasa kwenye semina nilikuwa nimeahidi kwamba nitakuja kwenye semina. Nimehudhuria siku hizi tatu tu, zile za mwanzo mbili sikuhudhuria. Na nilikuwa nimechelewa, nikaambiwa basi bahati mbaya wewe umechelewa, utakuwa unahudhuria ibada tu za jioni, ya asubuhi imekushinda.
Okay, Bikogoto.
Kwa hiyo ndio matatizo yangu.
Sasa tatizo unalosikia hapa kwako ni kwa sababu anakuwa on and off mara kwa mara. Yaani anasali leo akipata nafuu anafanya nini? Anapotea. Yakizidi sasa hivi tukimwombea akipata nafuu. Sasa Bikogoto, ili muujiza ukae kwako na kuombea sasa.
Ndio.
Ukipona utie bidii kumtafuta Yesu.
Ndio. Ndio.
Yaani usikose ibada hata hii, hata moja.
Moja. Ndio.
Kila siku Kila ibada uwepo, sikia neno la Mungu, jifunze neno la Mungu, hudhuria makanisa nyumbani.
Ndio.
Magonjwa yako hata kurudia tena. Lakini siku ukiacha yatarudi tena.
Nashukuru. Amina.
Ndio masharti ya Yesu hayo.
Ndio.
Kwamba ukimwacha yanakuja mara mbili.
Ndio.
Una picha tena?
Sasa huyu mke wangu yeye huyu na yeye aliwahi kuugua kichwa mpaka tukampeleka Igabiro, akalazwa kwa muda wa miezi 3 akarudi, lakini hakupenda kufuata masharti ya daktari na hatujui kwamba huenda kina kitu kinamvuruga.
Yuko naye uko naye ndio unavurugana.
Ni naye ndio. Kwa kweli hakuna amani.
Haya, kwa hiyo kuanzia mateso kwenye mwili wako na kukosa amani kwa familia yako.
Vile vile waombee na wanangu walioko mbali nami na ndio nao hapa.
Jumla watoto na baba na mama. Haya.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, asante kwa mzee Mikogoto. Mateso aliyo nayo ya vurugu ndani ya nyumba, majini haya yahame. Kwa kutiwa mafuta kila nira ivunjwe. Na achilia uzima kwenye mwili wa baba huyu apone mateso, kukosa nguvu za kiume, mateso yote kwenye mwili, mapepo yanayopanda kuanzia kwenye wayo mguu mpaka kwenye utosi wa kichwa yakome. Yesu wa Nazareth, bariki familia, ondoa pepo la ulevi, pepo la mafarakano lishindwe, kila majini yahame. Yesu akupe uzima kuanzia sasa, hata yale yanayokusibu yawe historia kwako. Kuanzia sasa naamuru uzima upenye kwako katika jina la Yesu. Pokea. You are free. Kwako unanitazama kwa YouTube, anayesema nawe ni Bishop Robert, Kanaani Bible Church. Fuatilia vipindi hivi vya YouTube kwa kuandika Robert TV Tanzania kwa YouTube, utapata program zote za mahali hapa. Nataka nikuombee ukiwa ni mshiriki wa Kanaani kwenye semina hii, umeshiriki mikutano na kusudia kushiriki, hizi baraka ziingie kwenye akaunti yako. Naomba Baba, katika jina la Yesu, na wabariki watumishi ambao wanafanya kazi na Bishop Robert kwa nguvu. Mungu nawe wajilie, uwaponye. Mwenye maradhi akiwa Canada, Australia, Ugiriki, akiwa Zurich kule Uswisi, akiwa Amerika katika majimbo ya Kentucky, Idaho, South Dakota, North Dakota, North Carolina, akiwa Chicago, akiwa natazama, akiwa Syracuse, akiwa Tennessee, akiwa Georgia, akiwa New York, Washington, akiwa masteti mbalimbali, pokea uzima. Akiwa unanisikia ukiwa Muscat, Saudi Arabia, Oman, ukiwa Bahrain, pokea uzima. Yeye ambaye ni mshiriki kwa namna moja ama nyingine, akiwa Kenya, Uganda, akiwa Congo, akiwa Zambia, akiwa South Africa, akiwa German, akiwa Uingereza, akiwa Australia, Canada, akiwa Sweden, akiwa Denmark, akiwa Holland, pokea uzima. Mateso ya hame kwako, upokee baraka zikujie sawa sawa na utendaji wako katika shirika hili la Kanaani, katika jina la Yesu. Mtazamaji wangu, sema amen kubwa. Bye bye.